Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii aliyotupatia ya kuiona asubuhi ya leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, na ninamshukuru sana Mungu kwa kutulinda. Ninafahamu yawezekana usiku adui alikuwa na mashambulio mengi dhidi yetu, lakini Mungu akatuepusha na kila ila za mwovu adui shetani. Tumeiona asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu. Nami nikualike katika sala hii ya asubuhi, na kwa siku ya leo tutaenda kutafakari Zaburi ya 125 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili, ambapo maneno ya Mungu yanasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoianza Ijumaa ya siku ya leo, ninatamani uruhusu moyo wako uendelee kumtumainia Bwana, kumtumainia Bwana na kumtegemea yeye peke yake katika maisha yako. Umtegemee Bwana katika hiyo kazi, katika hiyo biashara, kwenye maisha yako kwa ujumla. Na hapa Zaburi hii inatuonyesha kwamba mtu anayemtegemea Bwana na kumtumainia Bwana, Bwana humfanya imara. Jambo la kwanza, Mungu anamfanya mtu huyo kuwa imara. Maana yake nini? Hata kama kuna magumu anayapitia, atakuwa imara ya kuvumilia na kupambana. Atajitahidi kuifanya hiyo kazi, kuifanya hiyo biashara, atakuwa imara, na kwa sababu ya uimara wake Mungu atamletea mafanikio katika maisha yake. Jana ni kweli kuna vitu vilitokea vigumu, lakini kwa sababu ya uimara wa huyo mtu, Mungu ataendelea kuonekana katika maisha ya huyo mtu. Na anasema ya kwamba mtu anafanywa imara mfano wa mlima. Anakuwa imara kama mlima Sayuni ambao hautateketea, hautatikisika, wakaa milele. Maana yake nini? Tumewahi kusikia upepo umepiga mahali fulani ama kimbunga kimetokea mahali fulani, nyumba zimepata shida, nyumba zimeharibika, vitu mbalimbali vimeharibika, lakini milima tumeiona imesalia kuwa imara. Kwa nini? Kwa sababu imetengenezwa kwa ugumu, imewekwa kwa viwango vya uimara mkubwa sana. Na mtu anayemtegemea Bwana, Bwana anamfanya kuwa imara kwenye maisha yake. Lakini jambo la pili, Mungu anaachilia ulinzi. Anasema kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Bwana anavyowazunguka wamchao. Unapomtumainia Bwana kwa siku mpya ambayo Mungu amekupatia na kwenye maisha yako, jambo la kwanza, Mungu anakufanya kuwa imara. Jambo la pili, unapokea ulinzi wa Mungu kwenye hiyo kazi unayofanya, kwenye hiyo biashara, kwenye maisha yako unapokea ulinzi wa Mungu. Mungu akubariki sana na nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neema hii ya siku mpya. Asante kwa mpendwa wangu huyu ambaye ananitazama katika sala hii ya asubuhi. Maombi yetu na dua zetu Bwana zikubali, lakini ukamfanye mtu huyu kuwa imara katika changamoto mbalimbali ambazo anazipitia katika maisha yake, lakini ukamlinde dhidi ya maangamizi ya mwovu adui shetani, ukamlinde na kila namna mbaya ambayo shetani anatengeneza kwa ajili ya kazi yake, biashara yake, ndoa yake, watoto wake, ukamlinde na baraka zako ziambatane pamoja na mtu huyu. Mpendwa unayenitazama, baraka hizi ziambatane nawe katika Ijumaa hii ya siku ya leo. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.